Kazi zaidi. Najua A na B mpaka Z. Kama wewe unajua hapa na mpaka hapa, mimi najua pote.
Ah, kwa hiyo kuna njia nyingine.
Mimi niko fiti. Mimi niko fiti.
Ah, okay.
Hey, sorry. Sorry. Sorry.
Sasa tunaweza kutokana na macho.
Ndio
Sasa tunafanya nini? Cha msingi ni kipi?
sasa hapa hii kazi namba moja wa information ni mimi mwenyewe.
Sasa.
Power yoyote inayotakiwa ni mimi.
Sasa.
Hii kazi ni yetu.
Sasa mimi ninachokiona tutafute njia nyingine kwa sababu kama hapa hawapo ni kwa mbinu ya kufanya.
Kwa sasa hivi no discussion, no compromise.
Okay.
Ni kutafuta njia nyingine. Yani za technique.
Aha. Okay.
Umenielewa? Za kimataifa.
Za kindani. Yaani kwa hiyo wewe
Hey! Come on. Santiago Martinez. Nimeongea mimi, hutaki kuongea. Hapa tupo kazini. YouTube, Facebook.
unamaanisha.
Sasa sikiliza. Hapa tunaenda kwa kuchangamka.
Sasa.
Hamna kuzubazuba.
Sawa fanya.
Niko hey, hip, hip, hip. Unapasa, unapasa, unapasa. Ha? Ah, smart. Okay. Yo, yep, yep.
Ina maana mimi mgeni nijitambulishe tena kwa mara ya pili hapo.
Mgeni jitambulishe mara ya pili. Kalokola, sitaki. Wewe mbabaifu, tena mbabaifu haswa. Wewe sio kufanya hayo unayoyafanya.
Yapi?
Uyaoni au uyajui? Umekaa ndani kwangu unakula na kulisha na kuvisha. Unatoka hapa unanizunguka mimi. Unataka kumtia kakaangu sehemu mbaya? Wewe mtu wewe.
Nisikilize. Mimi lengo langu la kuleta askari ni kwamba kaka yako akamatwe. Akishakamatwa tunaishi kwa raha. Yule kaka kwanza mwizi na mimi vitu vyangu aniibia hapo, begi nilikuwa nimeweka ndani nibaki nalo. Nalo kabeba, suruali unaona alibeba siku ya kwanza. Kiufupi na kitongoji na watu wapate raha. Yule bwana akikamatwa huyu mdudu, akikamatwa mdudu, mambo naye ndani tunaishi kwa raha mama.
Wewe hebu nipishe mimi asidi kibiriti wa mimi yule ndugu yangu, siwezi kumsaliti. Sikiliza baba. Naomba kwa sababu una hapa ulichokibakisha. We mwanzo mwisho. Sitaki kukuona unakuja hapa wala kukanyaga hii ardhi.
Wewe
Mimi nakustiri nakupa maandazi hapa unakunywa na chai unanenepa. Miguu hii ndio unaenda kukunulia na hapa sasa unaniletea ujeuri mimi. Wewe wakutafuta mapolisi wewe kinyemela nyemela yani unanizunguka mimi wewe. Muone sura yake.
kuna maana sijakuelewa.
Hebu nipishe mimi.
Sikia.
Sitaki.
Anifa. Wewe. Unajua kama mimi mgeni sina pa kufikia, unajua hilo?
Tena uondoke.
Ah, unajua sijuani na jirani hata mmoja, unalifahamu hilo? Wewe Anifa. Wewe.
Kalokola nenda kwenu. Nimesema nenda kwenu. Wewe una kwenu?
Sikia, na wewe nakuleta polisi. Mbavu.
Kakae kwa mjumbe. Mjumbe si unamwona babako mzazi wewe kakae.
Mbavu sana wewe. Jumbe. Jumbe. Kiongozi. Hapa.
Ndio kwa.
Huyu mjumbe ndiye anajua utaratibu wote wa hapa. Mtaa wote, mazingira, nini nini nini. Na jambo nataka, unajua ripoti inapokuwa mtu umepata ripoti nzuri, lazima tumjulishe. Mjumbe. Mjumbe. Kiongozi. Mkuu. Atatoka.
Mjumbe! Mjumbe!
Sababu ukiona hivyo kalala basi. Mweti. Lakini kamanda, mimi nitoe sifa zako. Nimefurahi sana kazi uliyoifanya. Nadhani huu ushirikiano ni mkubwa sana. Kamanda wa kwanza amekimbia. Akaja ambaye alikuwa mimi ndio nimemtamia toka nimeingia. Lakini nahisi kuna nguvu fulani iliyomtisha kwa sababu alikaa hapa akasema nimeota sijui mimi na sijui nini nini, nikaona kuna jambo hapa, akasema acha nijipange. Lakini cha ajabu mimi na mjumbe na bwana mdogo na Tony ambaye kila tukimpigia simu akaa hapokei. Mimi watu wengi hapa kijijini hawajajua kazi yangu ni ipi. Kazi yangu sasa hivi nazirika baada ya kumleta mmoja baada ya mwingine. Nikasema siwezi kuondoka au mtihani niliopewa wa kuhakikisha kwamba mdudu anaondoka.
Yaani wewe ni super connection.
Safi.
Wewe kazi uliyofanya unajua wajibu wako.
Sawa sawa.
What is mdudu? Kuna viwavi, kuna mdudu, kuna nini, kuna nini? Sikiliza. Mimi ninavyofahamu mimi, hakuna cha mdudu, hakuna cha nani na
Hapana. Tunayemzungumzia bahati nzuri mdudu mwenyewe ndio huyu hapa. Ehe. Huyu ndiye anajidai kusumbua watu. Ndio huyu hapa.
Okay. Kwa mdudu ndio huyu.
Anasumbua mtaa.
Okay. Wewe ndio mdudu. Wewe ndio mdudu. Umesikia?
Safi.
Mimi ubabe wangu, usifikiri mimi mbaya. Mimi mbaya. Yaani mimi, unaona? Unaweza kuniambia nini? Sikiliza ndugu. Nikianzisha la hapa, nikikuleteza hapa.
Tulia.
Wewe taratibu.
Tulia.
Kapromondo Kapuchu.
Tulia.
Santiago.
Tulia. Baba, nikwambie. Na ndio maana dada yangu akakufukuza. Nilikwambia toka siku ya kwanza kwamba wewe ni shushushu. Lakini nikwambie kitu kimoja. Alikuja wa kwanza akapotea. Wa pili huyu wala hawezi kutoka. Hamniwezi. Mimi ndiye mdudu.
Wewe si mdudu eh? Ndio utajiuliza. Utajijua mwenyewe, utajiweka kwenye grade. We dumuzi, mdudu wa ukimwi, mdudu viwavi anashambulia mazao baada ya kupanda.
Ndio.
We ni mdudu wa staili gani? Mimi ni mdudu original. Ni mdudu ambaye nina baraka zote, nina akili zote. Sasa kama shetani yuko mkononi, humwan. Umesikia? Mimi sichezewi. Mimi ni final say. Mimi ni grid ya taifa. Cheza na vibwengo wowote. Cheza na vibwengo wowote. Yaani wewe Islamabad frequency. Tusikuweze wewe nani? Unaijua nchi? Unajua kila kitu wewe kwa umri huo. Babrish. Wewe unataka kujibaiti hamniwezi. Hamniwezi. Sisi mimi niko fit. Niko full magazine. Najua majukumu yangu kabla hujajua. Upande wa pili na upande wengine. Mimi niko full magazine. Kapromondo Kapuchu.
Narudi kukwambia, alipokwenda mjumbe, mimi hutoweza kumuona tena.
Sio kwa mimi.
Hapa nilikwambia hichi ni kisasi kikubwa.
Mdudu. Naomba unisikize vizuri sana. Mwanzo kunijua mimi ni nani. Na mpaka sasa hivi bado unabatisha ukanijua mimi ni nani. Alikuja pande wa kwanza ukamtisha tu katika nguvu unayojua wewe. Sasa huyu ana kila kitu unachokijua wewe. Hapo unaposema atoki mtu, tutakuja kutazama kati ya sisi na wewe nani atoki. Na anakuzishia mdudu shakamatwa. Isipokuwa tu umepewa dakika 2 tu za kutamba tamba. Unaona askari kakupita tu, anakuangalia. Unarukaruka tu kama maharage, bado utakuja kutulia. Na huyu mjumbe, taarifa nazoambia za mjumbe sikuwepo, nazijua.
Biashara yako ishaisha.
Tutaona mimi au yeye. Ninyi atamuunganishe mjumuiko mkubwa, hamniwezi. Mimi ndiye Mdudu na hapa atoke mtu.
Eti tutaona. Eti hivi amemuona yule afande alipo yule au anamchukulia poa. Yule ni komando yule. Sio mtu kuona kaligalega yule, unaona mtu anatembea kwa kutuna, wewe biashara yako imeshaisha yeye. Mtu anatembea hivi hata kumuogopa Mungu. Kama unaona anatembea hivi na hata kumuogopa muogopi, unaona? Hapana, anajitanua tabia kutanuliwa. Eti mimi tutaona. Imeshakwisha. Ngoja uone.
Sijambo.
Kwa nini wewe unakuwa unafanya mambo ya kihalifu? Unakuwa unashirikiana na wezi, wewe sasa hivi uko chini ya ulinzi.
So hivyo bro.
Tusibishane.
Naomba nisikize bro.
Nikusikize vipi wakati wewe mhalifu? Jinsi ulivyo na muonekano wako, wewe si wa kufanya masuala ya uhalifu. Wewe unanijua mimi?
Wewe nakujua bro.
Sasa ulikuwa unajua kazi yangu?
Hapana, sijui ila nakuonaga wewe si unatoka na Hanifa.
Sasa nisikilize, nimekuja kwa kazi maalum. Kazi yangu nimekuona ukiwa na kila mdudu na lengo langu ni kumkamata mmoja baada ya mwingine. Sasa wewe unakwenda jela kwa sababu kikuangalia ni kijana mdogo na unashirikiana na wahalifu. Kwa nini?
Haiko hivyo bro.
Ikoje?
Naomba nisikilize. Mimi nipo kwenye kundi kile kwa sababu moja tu. Kundi la kina Mdudu walinifelisha. Wamechukua vitu vyangu vingi sana. Mimi sio hapa bro. Ila sasa kundi la kina Mdudu walinichukulia vitu vyangu na kunifanya mimi nimekuwa chokoraa. Ndio wamenishawishi kwamba mimi niingie kule, lakini siko kabisa, sina nia ya kuwa mwizi mimi.
Kwa hiyo unaniambia wewe sio mwizi?
Sio mwizi kabisa.
Kanisikilize. Sawa? Nachotaka ukifanya kitu kimoja cha kimakini na ukienda kinyume ujue nakupeleka jela. Sawa? Ninachotaka nitakupa simu ya msingi ya muhimu sana. Nataka nijue information kwa wale watu, nini wanachokifanya na nini wanachokifanikisha. Sasa Tony unamjua?
Tony namjua.
Sasa Tony pamoja na wale wengine wengine na hata nyinyi ambao mmechukua mali zenu hivyo kwa sababu ya kazi maalum. Hata Hanifa mwenyewe anijui kama mimi ni askari. Nataka nikupe siri moja. Kama uko karibu kweli na Mdudu na una nia nyingine ya dhati, imradi nikutaka kuhakikisha mali zako zinarudi na urudi kwenu salama. Tupo kwa ajili ya kulinda usalama na watu na mali zao. Sasa kikubwa nataka unipe ushirikiano mkubwa sana. Sawa?
Ah bro, ndio na kwa hili nitalifanya hilo swala.
Na ukopa simu. Ukienda kinyume na hapo, hakikisha kila jioni tunakutana kujua nini mlichokizungumza, nini mlichokipanga, sawa?
Blaza, hilo mimi pale naaminika. Kwa nitafanya hivi kwa nguvu zangu zote. Nitahakikisha yule mtu tunamkamata. Mimi nina uchungu na vitu vyangu.
Tumemaliza, weka hiyo simu mfukoni na hakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Nipo katika utaratibu wa kuleta maaskari kumkamata Mdudu, sawa?
Sawa bro.
Haya, mzee.
Nyoka, leo akili yangu haiko sawa kabisa. Hapa katikati kumekuwa kuna vitu vingi vingi vinaongezeka kadri ya siku tunavyofanya kazi zetu. Mnamfahamu Tony, mnamfahamu Kalokola. Nafikiri ujio wa askari aliyekuja na kuondoka mmeuona. Ni kazi kubwa ambayo nimeifanya. Ukiondoa uwezo wangu wa kupambana na watu kama wale, nina nguvu nyingine pembeni. Hii inanisaidia mimi kufanya mambo yangu kwa haraka zaidi. Mimi ndio master plan. Sasa sababu ya kuwaita nyinyi nyoka tena hapa, sababu kuu ni moja, ni kuhakikisha hawa askari wapya wanaoingia wote wanaondoka kama wa kwanza alivyoondoka, kwa ugumu au kwa uwepesi. Haya majukumu tunayotaka kupeana ni kuhakikisha tunaendelea kusurvive ndani ya eneo letu. Hebu tupambane, tuwe wanajeshi wa mtaani, tuwe wanajeshi tusiogopa. Huwezi kumkimbia askari mmoja. Sijui naeleweka nyoka?
Yeah.
La kwangu kubwa lilikuwa hilo. Sijui kama kuna mtu yoyote ana taarifa yoyote kutoka mtaani.
Ndio mkuu. Mkuu, kwanza anapozungumza hapa kuna ujio mpya ulioingia mtaani kwetu ambao unanisikitisha sana.
Ujio gani huo?
Kuna askari ameingia mpya. Kuna yule jamaa aliyefikia nyumbani kwako na mjumbe wameungana, amekuwa kitu hiki. Mpaka anavyozungumza na wewe muda huu, shetani yupo mikononi mwa askari. Nimeponea kwenye tundu la sindano.
Rudia tena.
Ninavyozungumza na wewe mpaka sasa hivi shetani yupo kwenye mikono ya askari.
Nani amemkamata shetani?
Ni huyu askari mpya aliyeingia.
Nisikilizeni nyoka. Tulizeni vichwa vyenu. Nisikilizeni kwa makini. Leo hii nataka mnatoka hapa mtaa kwa mtaa, nyumba mpaka nyumba, choo mpaka choo. Sitaki kuona mtu anapita mtaani. Jaramba hili nataka liwe kisasi mpaka hao waliomkamata shetani wajue kwamba hapa ni kwa Mdudu. Tunaelewana? Sitaki mtu kuona anafanyaje
Anatoka kwenye imaa.
mpaka shetani anapatikana.
Simama, simama kwa ile. Okay. Nawaonyesha. Niko full magazine. Balance diet.
Unafanya nini? Tuondoke. Kazi imekwisha. Yaani mpaka hapa ninapokuambia shetani yupo mikononi mwa polisi.
Shetani.
Mikononi mwa polisi.
Shetani huyu ninayemjua mimi wa kina Mdudu. Masiala hayo.
Na sasa asubuhi hii, yaani asubuhi ya leo tulikuwa tunapanga kikao na Mdudu. Mdudu si mchawi. Kwa alikuwa anahitaji kupanga kikosi, yani kuongeza nguvu kwa ajili ya kwenda kuwakamata watu. Sasa kipindi tunaondoka tunakimbia, maana alitoa oda tuingie nyumba kwa nyumba,
Mtaa kwa mtaa.
mtaa kwa mtaa.
Kipindi tunaenda nikamlia denge. Sikuweza kwenda na wale watu. Yani nimemlia denge ila maaskari walikuwa mbele. Nimepanga maaskari kwa ajili ya kuwakamata. Nimemlia denge wote wamepita, nikaingia chocho. Kwa hiyo hadi hapa ninapokuambia Mdudu atakuwa tayari kwisha kazi yake. Yaani mpaka dakika hii ninapokuambia, yani hata shule ya Mdudu itakuwa imekwisha.
Jaja. Baba wewe ni hatari.
Kaka, nilikuahidi lazima turudi kwetu. Nina uchungu na vitu.
Yaani sijui nikupeleke South Africa wewe. Twende baba.
Tunafanya tu.
Sasa tuende kama tulivyopanga. Usifanye makosa hata kiduchu.
Sawa sawa.
Nikisema kidogo utafanya.
Ndio.
Hata kiduchu. Sawa.
Msispanyi.
Nakuamini na ndio maana wewe umepewa nafasi mpaka leo.
Sawa sawa. Ndio.
Umefanya mengi mazuri.
Sawa sawa.
Sawa. Na mimi sitaki nijaribie, nataka nistaafu salama.
Ndio. Sawa sawa.
Sikiliza. Tunapambana.
Ndio.
Wewe chuma unapambana na kutu.
Ndio. Sawa sawa.
Nani mwenye nguvu?
Nani mwenye nguvu? Chuma. Chuma kikubwa lazima kutu.
Chuma original ndio sisi.
Original. Kutu lazima tuiondoe.
Sisi hatuhitaji msaada mwingine.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Tusizalilishane.
Sawa sawa. Nishakuelewa.
Tusifanye nini?
Tusizalishane.
Upo kwa ajili ya jamii.
Sawa sawa.
Na umeapa kiapo kitakatifu.
Sawa sawa.
Usilete utani. Mimi hapa siangalii firigisi zinakaa wapi. Na kubutua. Mnielewa? Nipo kikazi zaidi. Huwezi kututia gharama ya namna hii wewe humwani. Nilikwambia mimi kikazi zaidi.
Sasa
Shughuli yangu maalum ni hii.
Usilete mabosi. Namletea nani mabosi? Nitakubusu wewe. Hii serikali chezea nyingine sio ya sasa hivi. Swimming pool.
Hadi wewe niliamini toka mwanzo kwamba wewe ni msaliti. Ni mtoto
Ah, Mdudu. Nikumbushe ulikuwa na kauli yako moja nzuri sana. Na mimi nataka niitumie hiyo historia kwako. Hata unapokwenda huko jela. Wakati mimi naishi ndani na dadako ulikuwa unaona ulikuja unanipiga mateke unaona kama zezeta zezeta. Lakini nilikuwa nikuja kwa kazi maalum kwa sababu ya hawa ambao walikuwa wanachukua mali zao na kuwafanya wao watoto mtaani. Kama huyu amekuwa chokola brother hata ajua anapoelekea. Hata wao kunijua mimi ni nani. Sasa wewe ulikuwa unajua na mdudu mkubwa. Mdudu ni kidudu kidogo sana. Sasa naimaliza kazi yangu kwa wewe kwenda jela, iwe funzo kwa wengine. Kawasalimia waliokuwa jela na kuambia kwamba kuna watu kazini, ila hawajulishi kwamba kazi yao ni ipi. Ila wako makini, fanya uwema kwa wakati wote, sababu ujue aliyekuwa karibu yako ni nani.
Nitakutoa firigisi mimi hapa. Oh, firigisi hazikai huko. Nitakutoa firigisi. Nitakutoa firigisi. Ili tuende sawa. Ukatili uliofanya. Na mimi nitafanya ukatili ambao dunia yote inajua huyu kafanya ukatili. Nataka niache message.
Filigisi linakaa hapa.
Nakaa hapa.
Hapa. Filigisi likae huko.
Fane, tuwapeleke hao.
Kwa unanitania au tunaelewana? Unaelewa au huelewi?
Sio kinyonge.
Ah, simama, simama.
Sio kinyonge.
Simama.
Nasema hivi sio tulia.
Simama. Ah, simama. Simama.
Nasema sio kinyonge.
Ah.
Sio kinyonge.
Ah, afande, tuondoke nao hapo. Tupeleke kwenye gari.